Kata Nkololo inakadiriwa kuwa na zaidi ya wananchi 20,000, ambapo ukilinganisha idadi ya watu na visima vilivyopo, kaya zaidi ya 70 zinalazimika kutumia kisima kimoja.
Wananchi wa maeneo mengine wanafuata kwenye mito ya kuchimba, unafukua mchanga, unapata maji ndio na nani. Kwa hiyo ni shida. Idadi ya watu watumia maji kwenye kikundi ni wastani wa kuanzia watu kaya 20 au 30. Lakini sisi tunajilazimisha kisima kimoja mnatumia hata kaya 100.
Moto za maji zipo tena kubwa tu kwa kata yetu hii. Kama sisi kwa mfano, kama sisi wafanyabiashara unajikuta unatumia tripu 5 6 kwa siku, je, kwa mwezi sina kukosti, ina kukosti. Hivyo basi mbunge nasisitiza ajitahidi, kiwezekana ndani hata ya mwezi.
Kwa tiripu ya maji tunanunua shilingi 1,000. Kwa sisi wafanyabiashara tunahitaji maji kama tiripu 5.
Upatikanaji wa maji huwa mgumu zaidi nyakati za kiangazi.
Wa kiangazi inalazimika maji waga yanaisha, inalazimika twende tukachote mtoni, na mtoni ukizingatia sio maji salama. Kwa hiyo tunaomba mtuletee maji.
Akieleza namna alivyojipanga kutekeleza ahadi alizozitoa kipindi cha kampeni, mbunge wa jimbo la Bariadi Andrea Kundo amesema kwenye sekta ya maji ametenga zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 30 ili kuanza uchimbaji wa visima katika kata tatu za Nkololo, Ihusi na Mwamoto.
Visima vyote hivyo vitakuwa vinatugharimu kati ya milioni 24 mpaka milioni 30 mpaka vinakamilika. Nataka kuonyesha mfano kwanza mimi mwenyewe kwa kutumia fedha zangu mwenyewe naenda kuhakikisha kwamba haya yanaenda kufanyika kwanza. Yakishafanyika kwa kiwango ambacho tutaseti kama benchmark, basi wale wadau watakaokuja au watakaokuwa na nia njema kwa ajili ya manufaa ya jimbo letu la Bariadi, basi tutawaomba washiriki katika maeneo mengine ambayo hatujafikisha hivi visima.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.